Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Ili kupunguza msongamano mkubwa uliopo.
Sawa. Na hao wengine ambao hawana leseni utaratibu gani unafuata?
Au watakatiwa leseni lakini watakwenda nje ya jiji la Arusha. Huo ndio taratibu.
Sawa.
Hata nyumbani kama nyumba yako ni ndogo, ukipata wageni wengi, nafikiri wengine utawapeleka hotelini, wengine utapeleka kwa rafiki. Hamwezi kusema kwamba eti kwa sababu tunapendana sana hapa chumbani tuwe baba, mama, watoto, mjomba, chumba kimoja.
Okay.
Mnaweza mkapata kitu kinaitwa uti wa mgongo au TB.
Sawa sawa. Eugene.
Naam, traffic wa mtaa.
Bwana, muda wako unatosha au?
Nafurahi anavyozungumza mfawidhi hapo LATRA, lakini natamani kufahamu pia kwa sababu kuna baadhi tulizungumza na bajaji hapa wakawa wanasema kwamba wamepeleka maombi pia baada ya kuona kwamba wamegawiwa vituo vile, kuna wengine ambao hawakuridhika. Maombi yamepokelewa au vipi? Kwa sababu wengine walikuwa wanatamani wabakizwe ndani ya mji wa Arusha, yani wasitolewe nje.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi kama nilivyokuambia, katika kamati yetu tumezingatia kwanza, egesho lolote ambalo tumelitambua sisi ujue ni eneo la serikali, aidha hilo ni eneo la halmashauri au ni eneo la reserve ya barabara ya TANROADS au ni eneo ambayo ni reserve ya reli au eneo ambayo ni reserve ya eneo la barabara ya TARURA. Na tujue kabisa kwamba tunapokwenda tutatengeneza kitu kinaitwa kodi. Kwenye eneo hilo kutakuwa na kodi, na hizo zitarushwa kimataifa, dunia nzima watajua kwamba eneo hili kuna bajaji na kodi yake ni hii, na idadi ya bajaji tumetenga na idadi ya bajaji kulingana na ukubwa wa eneo. Kwa hiyo baadaye hizi bajaji zitakuwa na alama, ukiitazama tu hivi utajua hii ni inatoka Sabena. Kwa hiyo itakuwa na kodi. Hivyo wataalamu wanaendelea kuchekecha kutengeneza hizo kodi. Sasa hatuwezi kuruhusu kwamba eneo letu sisi hili liwe kama unavyoona hali ilivyo sasa. Ukienda kwenye barabara za katikati ya mji kuna muda zinafunga kabisa. Sasa inakuwa ni kama vile ni sio, hauwezi kufurahia swala zima la usafiri. Huduma ya usafiri ili uweze kujua kwamba ina ufanisi, kwanza lazima watu wawe salama, kusiwe na ajali. Lakini cha pili, watu waweze kuwa na wanakwenda kwa kasi, muda, kuokoa muda. Na cha tatu, lazima kuwe na raha, comfort. Na cha nne, lazima gharama ziwe chini. Na mwisho kabisa, lazima kuwe na usafi wa mazingira. Huwa nafurahi sana nikipita Moshi, usafi wa mazingira huko juu, na ni jirani zetu wale. Sisi je, nafikiri tuna haja na sisi kuwa kama Moshi.
BT Busy Traffic.